Vision TV, bridging ideas.
Kwa majina naitwa Mwalimu Richard Jackson Ndila, ni miongoni mwa wawezeshaji katika programu ya IMED Foundation ambayo inaendesha mradi wa watamizi wa vijana ambao wamemaliza vyuo vya elimu ya ufundi ikiwemo VETA na vyuo binafsi. Wiki hii tumekuwa na kozi nzuri sana ya vijana ambao wameingia kwenye kiatamizi cha Terebi namba 3 katika ofisi ya IMED Foundation, na kiatamizi hiki kinawalenga zaidi wanafunzi ambao waliingia kwenye tasnia ya uuzaji wa bidhaa za sola, lakini vile vile ni mafundi ambao wamekuwa wakitoa huduma kwa maeneo ya vijijini zaidi. Sasa kwa muda wa siku 3 hapa tukiwa hapa Dar es Salaam, wamekuja maalum kwa ajili ya kozi ya namna ya kuandika mpango wa biashara. Mpango wa biashara kwa maana ya kwamba tayari walishamaliza hatua ya kwanza ya miezi 3 ambapo walishatengeneza mawazo yao wakayafanyia uchambuzi yakinifu, wakafikia maamuzi ya kusema kwamba kwa vigezo vinavyotumika basi wazo hili linaweza likafanya. Kwa hiyo ndani tuna watu aina mbili, kuna mafundi ambao wameshakata shauri kwamba watafanya shughuli za ufundi, lakini kuna wengine wanachukua mkondo mwingine wa kuuza bidhaa za sola kwa kuanzisha maduka yao. Sasa mpango wa biashara tunachokifanya, tunaenda kuwaonyesha ni kwa namna gani wanapofanya ule mpango wa biashara wajiwekee malengo. Malengo hayo ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba walichopanga kukifanya kinaimarika. Walichopanga kukifanya kinaimarika na kinakuwa kwenye wakati ambao wanajua safari wanaoiendea. Kwa hiyo andiko ambalo tunawafundisha leo ndani ya siku 3 ni kuhakikisha kwamba wanapomaliza kurudi kwenye maeneo yao waanze kuishi maisha yaliyoandikika. Mpango sasa uhame kutoka kwenye vichwa vyao, utoke kwenye fikra zao, uje kwenye maandishi. Kwa nini maandishi? Ni kwa sababu biashara hii iweze kukua inahitajika watu wanaoshiriki wote wajue kinachofanyika pale kwenye biashara. Mathalan wakisema mwezi huu tumepanga tutoe huduma ya ufundi katika maeneo labda tuseme 7, basi lazima ile maeneo 7 wayaainishe watafanya nini ili kuhakikisha kwamba ile maeneo 7 wameyafikia, na kwa kufanya vile watakuwa wameshatengeneza mtiririko wa mapato wanayotarajia. Kwa hiyo mpango wa biashara unakupa mtazamo kabla hujapata kiasi unachokitarajia, inakupa hamu, inakuonyesha kwamba ukisimama vizuri kwenye nafasi yako basi unategemea kupata kiasi fulani. Na hii ndio inayowapa nguvu ya mtu unaona mwenyewe asubuhi anaamka mapema, unamuona anachelewa kurudi nyumbani, ni kwa sababu malengo aliyojipangia yanamuuliza mbona unaondoka hujafanya ulichopanga. Na kwa kufanya vile anakuwa ameongeza mauzo, lakini zaidi anaweza kulipia zile gharama za uendeshaji, na mwisho wa siku akabaki na faida kubwa ambayo hata kijilipa anaona thamani ya kujiajiri kuliko ambavyo angeajiriwa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo vijana sasa wameanza kuandika. Mfano leo wameweza kutengeneza gharama zao, wamezijua, wameweza kutengeneza namna gani wanaweza kutengeneza matazamio ya mapato yao. Lakini sasa tulikuwa tuko kwenye kigezo cha msingi, ni namna gani sasa yale mapato unavyoyaandika unayafanya yawe halisi. Ndio hapo sasa tunaendelea kwenye utaratibu wa kutengeneza mnyumbulisho kwamba walau kwa siku anajiwekea malengo kwamba asifanye chini ya kiwango ambacho kinastahili, ili kusudi yale matazamio ya kipato anachokitaka aweze kukipata kama ambavyo amepanga. Sasa kwenye mpango wetu tumekuwa tukiainisha kipengele kimoja baada ya kingine kwamba ni lazima ye mwenyewe ajijue kwamba anaingia kwenye sekta binafsi, anajiajiri, ajue kabisa kwamba yeye ndiyo bosi wa ile biashara, lakini ajue kutofautisha kwamba ile ni biashara na yeye ni msimamizi, kwa maana ya kwamba kwa njia nyingine yeye ni mwajiriwa. Kwa hiyo anawajibika kwa 100% kama ambavyo angefanya kazi kwenye taasisi nyingine yoyote ile. Kwa kufanya vile sasa wanakuwa wanajua vitu gani ambavyo wanatakiwa vifanye. Kwa mfano tumewafundisha aina B za masoko kwamba bidhaa wanazoziuza wazijue kwa undani ili waweze kutoa elimu nzuri kwa wateja wao. Lakini vile vile wajue na manunuzi walionunua, bei wanapopanga wajue kuna vigezo vinavyozingatiwa kupanga bei. Kwa hiyo hivyo yote tumepitia, lakini zaidi ya yote tumeingia kwenye majedwali ya utengenezaji wa gharama kwamba kila biashara ina gharama zake, wameweza kuziorodhesha na wamezijadili wakawasilisha. Kwa kweli tumeona jinsi ambavyo sasa wamehamasika. Kazi iliyobaki sasa hivi ni namna gani sasa wanatafsiri kutoka kwenye namba kuifanya ile biashara iendelee. Kwa mfano, unaposema mauzo, unazungumza habari ya bei na bidhaa. Sasa ni kwa namna gani utafikia ile bei, yale mauzo yako vizuri. Kwa hiyo kuna factor mbili. Moja, aidha aangalie nguvu ya soko ilivyo, aongeze bidhaa nyingi ili auze zaidi. Ama kama bidhaa zina ubora na bado zinakubalika sokoni, basi aone jinsi ya kutenganisha bei ili kuweza kufikia malengo ambayo ameyafikia. Kwa hiyo mbinu zote hizo tumekuwa tukijifunza kwa jaribu kuangalia, maana mazingira wanayoyafanyia ni ya vijijini. Kwa hiyo si wateja wote watakuwa na uwezo wa kulipia kiwango cha juu. Kwa hiyo wakijua hivyo itakuwa ni rahisi kuamua kwamba okay, nikienda vijijini maeneo haya nguvu yao ya kununua ni ndogo. Kwa hiyo atatafuta bidhaa ambazo zinaendana na mahitaji yao, bei ya chini kidogo, ili auze bidhaa nyingi zaidi ili aweze kufikia lengo ambalo amelipanga. Kwa hiyo ni matumaini yetu baada ya kuwa tunaendelea awamu ya pili, tutakaporudi tutaanza sasa kuingia hatua moja baada ya nyingine, na watakuwa wanatoa ushuhuda kwamba kwa kipindi ambacho wameenda kuandika na kuanza kuitekeleza ni changamoto gani wamepata, ili tunapoendelea tufike mahala ambapo mwisho wa siku waweze sasa kusimama, waone biashara inakuwa, na pengine wakianza kuzidiwa waanze sasa kumwajiri wasaidizi ili wao waanze waingie sasa kwenye kile kipengele cha kuwa na mtizamo wa kuongezeka zaidi. Na tunatumaini baada ya kiatamizi kukamilika, vijana hawa watakuwa sasa wameshaingia kwenye hatua zote ikiwemo kusajili na kuanza kulipia gharama za serikali kwa maana ya kodi, ili waanze kuishi sasa kama waliojiajiri kwa 100%, ili mwisho wa siku tuwaunganishe na taasisi mbalimbali ambazo zitawatambua, kwa sababu watakuwa sawa wanatambulika kisheria na watakuwa wanaweza kupata network kutoka kwenye taasisi mbalimbali.
Ndugu mtaalamu Bwana Richard, najua wewe ni mkufunzi na mshauri wa biashara kwenye nyanja mbalimbali hasa kwa wajasiriamali wadogo na wakati. Umetupeleka na tumeelewa vizuri maana ya mpango wa biashara, na vijana hawa wamefurahia kabisa kuweza kukupata kwenye eneo hilo. Tunajua mpango wa biashara pamoja na kazi nyingine zinatumika pia kwenye uwekezaji. Ili mtu mwekezaji aweze kuiweza kuwekeza kwenye biashara yako vizuri, anaiangalia mpango wa biashara unaupeleka kule anakofikiria yeye. Naomba utuweze kutupeleka vizuri sasa, ni zipi sifa za mpango mzuri wa biashara ambao utaweza kufanya mtu aweze kufanikiwa kibiashara? Asante.
Nashukuru sana. Mpango wa biashara ni dhana kubwa kidogo, na naweza nikasema ni utapakua kulingana na kiwango chako unataka kwa kiasi gani. Kwa vijana wadogo kama hawa tumeanzia kwenye hatua ya chini sana, lakini haiondoi kuwaelekeza faida ya mpango wa biashara. Moja kubwa ya mpango wa biashara ni kwamba kwanza unatumika kwa matumizi yao wenyewe, inakuwa kama dira. Maana yake ndio inawaelekeza kwamba ni kama mkataba kwamba ukitaka biashara unayoisimamia isogee mbele, anajitengenezea kanuni kwamba nitaishi kwa nidhamu hii, nitauza hiki, nitatumia gharama hii, natarajia kupata faida hii. Kwa hiyo ile ni kama anajitengenezea kioo, anajiona kabla hajaanza. Kwa hiyo ile inampa hamu kwamba kumbe nikiishi kwa nidhamu hii, haya ni matunda yategemea kuyaona. Lakini faida nyingine ya mpango wa biashara ni kwamba sasa inatoka kwenye hisia ya kichwa chako inaingia kwenye wadau wengine ambao wanafanya kazi ama wangependa kufanya kazi na wewe. Watapenda kujua wapi unakwenda. Maana yake mpango wa biashara ni kitu ambacho kinapangwa kabla ya kutekeleza. Kwa hiyo unamuonyesha dira kwamba huyu mtu kama alivyojieleza kwenye andiko lake, miaka miwili, mitatu, minne, mitano ijayo anatarajia kufanya 1, 2, 3. Kwa hiyo ile kwa wadau ambao wanataka kufanya nao kazi wanamuona kabisa kwamba huyu mtu tayari ana maono fulani ambayo ameshayaandika, lakini zaidi ameyashirikisha hata wengine wajue anachoenda kufanya. Kwa hiyo inampa fursa sasa hata wadau ambao wanapenda kufanya kazi kwenye ile tasnia wanaweza kaungana naye kwa njia mbalimbali. Kwa mfano, taasisi za fedha nao wanatafuta bidhaa ambazo zinalipa. Kwa hiyo ile andiko likionekana liko vizuri, wanakuwa na utayari wa kumsaidia kumpa support ya mkopo, wanakuwa tayari ya kumpa wataalamu wa kuwasaidia kumshauri, kwa sababu wanajua anaposimama vizuri faida anayoipata hanufaiki yeye peke yake, ananufaisha wale wote kwenye mnyororo wa thamani, wale wa usambazaji, lakini wanaotoa fedha atalipa riba, lakini hata yeye mwenyewe atapanua biashara, serikali itanufaika na kodi. Kwa hiyo utakuta wadau wote wanaohusika wanapenda kumuona anasimama. Kwa hiyo lile andiko ndio linalomuuza, ndio linaloeleza kwamba huyu anakwenda kufanya nini na ana thamani gani. Lakini kingine, mpango wa biashara, faida nyingine ni kwamba katika uwekezaji sasa wa moja kwa moja, kuna watu wanapenda kufanya kazi za Na hawa vijana kwa mfano wanatoka vijijini na maeneo yao ambao wanafanya kazi wanapeleka zaidi huduma vijijini. Huku mjini kuna taasisi nyingi sana za sola ambazo zinatafuta watu wa kufanya nao kazi kule vijijini, kwa sababu hawezi kwenda kufungua maduka kule, inabidi wawatafuta watu ambao wako jirani na kule, wanawafahamu watu, wanaingia nao mikataba. Kwa hiyo vijana wana sifa mbili, moja ni mafundi, kwa hiyo lakini pili wanazijua zile bidhaa za sola. Kwa hiyo wakiunganishwa na hizi taasisi kubwa ambazo wanauza bidhaa hizo, inakuwa rahisi sio tu kwa msambazaji, lakini hata kwao wenyewe wakiaminika na wameandika andiko la biashara, linawapa tumaini wale wasambazaji kwamba hawa vijana wana dhamira hii, na kwa sababu hiyo inakuwa rahisi kufanya nao mikataba ya kuwapa mzigo na kuwasambazia. Kwa hiyo utakuta uwezekano wa kukua ni mkubwa zaidi kuliko ambavyo mtu hajaandika mpango wa biashara. Maana ile ndio inamuonyesha ishara kwamba huyu sasa ameamua kujiajiri 100% kwenye sekta hiyo na mipango yake imeimarika na imeonyesha. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya kitu ambacho tumeelekeza nguvu sana hapo, ili watakapoendelea mpaka mwisho watakuwa wamefikia mahala ambapo sasa tutaanza kuingia kipengele kimoja baada ya nyingine. Bado kuna vipengele kama vya masoko sasa, watakapokuwa wamegundua ile sehemu ya utendaji imekuwa imara, tutaingia sasa kipengele kimoja baada ya kingine ili kukamilisha ile mzunguko mzima wa andiko la biashara ambalo litakuwa limejinyumbulisha, na kila mmoja akichukua atajua wapi wanaelekea, nini wanategemea kupata.
Asante sana ndugu mtaalamu, tunakushukuru kwa mawazo mazuri, tunakushukuru kwa somo zuri la mpango wa biashara. Kumbe ukiwa hujui unakoelekea, njia yoyote inaweza kukufikisha, lakini ukiwa unajua unakoelekea, ni njia moja tu au zaidi moja zaidi itakayokufikisha unakotaka. Nikushukuru sana ndugu mtazamaji, niwakaribishe sana kwa haya na mengine mengi mazuri ya kibiashara, teknolojia na stadi za maisha. Endelea kufuatilia channel yetu kwenye YouTube, kumbuka kulike na kusubscribe. Asante na karibu sana.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.